Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za habari za kimichezo kutokea hapa. Hatua ulipofikia ujenzi wa uwanja mpya wa michezo wa mpira wa miguu uliopo eneo la Olmoti mkoani Arusha, uliopewa jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Stadium, ambao una uwezo wa kubeba mashabiki takribani 30,000, unaotarajiwa kutumika kwenye Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027, African Cup of Nations 2027, ambapo nchi mwenyeji katika michuano hiyo itakuwa ni nchi za East Africa, Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Mpaka sasa asilimia za ujenzi ulipofikia uwanja huo ni takriban asilimia 75 kufikia kukamilika kwa asilimia 100 ya uwanja huo, ambapo unatarajiwa kukamilika rasmi mwezi Julai mwaka huu 2026. Ukiacha mbali ujenzi wa uwanja katika eneo hilo la Olmoti, pia katika kuzunguka eneo hilo litakapokuwa linajengwa uwanja, kutakuwa na majengo mengine kadhaa ya kibiashara kama hoteli kubwa, maduka makubwa na kumbi za mikutano. Kadri uwanja huu unapoendelea kukamilika wa Samia Suluhu Hassan Stadium, ndipo unapozidi kupendeza. Tunatarajiwa kuwa na viwanja takribani vinne vya uhakika katika michuano hiyo ya Mataifa Afrika AFCON 2027, ukiwemo uwanja huu wa Samia Suluhu Hassan Stadium uliopo Arusha, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa New Amaan Complex uliopo Zanzibar na uwanja wa Fumba Stadium uliopo huko visiwani Zanzibar, na viwanja vingine ambavyo vinaendelea kutumika katika ligi ya ndani ya NBC na michuano mingine ya shirikisho vitatumika kama viwanja vya mazoezi katika michuano hiyo ya AFCON, African Cup of Nations 2027, ambazo zitakutanisha nchi tatu ambazo zitakuwa mwenyeji wa michuano hiyo ikiwemo Tanzania, Kenya na Uganda. E bwana, hii ni Manyuz TV, nimekupitisha kufahamu asilimia zilipofikia uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium ulioko Arusha na ni lini unatarajiwa kukamilika. Endelea kufuatilia Manyuz TV kupata updates mbalimbali za kimichezo kutoka hapa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.